Hebu pepea Bwana mikono ya shangwe.
Wave to Jesus.
Ndiyo, kwa mara nyingine tena ninawasalimu katika jina la Bwana.
I greet you all in Jesus' name.
Ninakuwa na furaha kuwa mbele zenu wateule wa Mungu.
I have great joy to be before you, children of God.
Na pia ni shukuru uongozi wa kanisa ambao umenipa nafasi hii ya kutoa neno lake Bwana.
I thank the leaders for giving me this time to bring the word of God.
Imekuwa kidogo muda mrefu sisimami hapa kwa ajili ya neno.
It's been a while I stand here for the word.
Na leo niko tena mbele zako kukuletea machache ambayo Mungu ameyatia ndani ya moyo wangu.
And today I come to bring the little God has put in my heart.
Nilifurahi sana pale waimbaji walipokuwa na imba huu wimbo kwamba
I rejoice when the singer sang this song, saying,
waliopewa neema waliikataa neema.
those who received grace rejected grace.
Wale waliokataa neema ya Mungu hawako hapa.
Those who refused the grace of God are not here.
Wamebaki huko nyuma.
They have stayed behind.
Lakini wewe kwa sababu uliipokea neema,
But because you received the grace,
ndio maana uko pamoja nasi hapa.
that is why you are here with us today.
Kwa hiyo Mungu wetu ashukuriwe.
May the Lord be praised.
Amen.
Amen.
Ndio, bila kukuchosha tutafungua Biblia zetu.
We'll open our Bible
Tutasoma katika kitabu cha Isaya,
and read from the book of Isaiah,
Isaya 47, karanseti Isaya.
Isaiah 47,
Na tutasoma mstari ule wa 10.
and we'll read verse 10.
Tusome Isaya
Ndiyo.
sura ya
47 mstari wa 10.
47 na mstari wa 10, tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: maana umeutamania ubaya wako, umesema hapana anionaye. Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndimi, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Amen.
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 Ndiyo. Kama msomaji wetu ametoka kutusomea,
As our reader read,
hizi ni habari za Israeli.
this is the story of Israel.
Israeli ni taifa ambalo Mungu alilichagua kutumika nao.
Israel was a chosen nation by God.
Wewe na mimi hatuwezi kujiuliza kwa nini alichagua Israeli.
You and I may ask, why did he choose Israel?
Maana Mungu anafanya lile analolitaka kwa sababu za uungu wake.
For the Lord does as he pleases according to his godliness.
Na ikiwa Mungu alichagua taifa la Israeli,
If God chose Israel,
alianza kutembea pamoja nao.
he started walking with them.
Kama wanaweza kuanza pale ku sura hii ya 47 mstari wake wa kwanza na kushuka mpaka mahali tumekwenda kusoma,
If you would start at the first verse to the 10th verse,
ni kwamba Mungu baada ya kulichagua taifa la Israeli alikuwa na masharti mbalimbali aliwawekea, na pia akawapatia mibaraka mingi sana, akawapa ahadi ya kuwabariki.
God, after choosing Israel, he gave them instructions and gave them a promise of blessing them.
Lakini kama mwanadamu alivyo mdhaifu,
But as man is weak,
Israeli wakaanza kwenda tofauti na mapatano yao na Mungu.
Israel went outside of the instructions of God.
Na ndiyo maana hapa kwenye mstari wa 10
That's why in verse 10,
Mungu anasema kwamba waliutumainia ubaya wao
the Lord said they trusted in their wickedness
na wakasema mioyoni mwao kwamba hapana mwingine kama sisi.
and said in their hearts that no one sees us.
Wakaanza kutegemea hekima na maarifa yao.
They started depending on their wisdom and their knowledge.
Sitaki niendelee sana na historia hii ya wana wa Israeli.
I won't go too far with the story of the Israelites.
Katika maandiko haya ambayo tumeyasoma,
In the Bible that we've read,
ninataka Kuzungumzia maneno mawili tu.
I want to highlight two things.
Hapa panasema hapana anionaye.
Here it says, no one sees me.
Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha.
Your wisdom and knowledge misled you.
Kwa hiyo asubuhi ya leo ninataka nizungumzie maneno haya mawili, hekima na maarifa.
I want to speak about wisdom and knowledge.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama tutazungumzia maneno haya mawili,
If we'll touch on these two words,
basi itatuomba tujue kwanza maana ya maneno haya au ufafanuzi wa haya maneno mawili.
we want to know the definition of wisdom and knowledge.
Nikianzia na hili neno la kwanza, hekima.
I begin with wisdom.
Hekima ni nini?
What is wisdom?
Nilipokuwa ninajifunza haya maneno na kupitia maandiko matakatifu,
As I was studying this through scripture,
nilikwenda kuona kwamba kuna maana mbili ambayo inaelekea milengo mbili tofauti.
I saw that there are two distinct meanings that go in different ways.
Kuna ufafanuzi wa dictionnaire
There is a dictionary definition
ambao pia unaweza kusemeka kwa Kiswahili Wikipedia au kamusi.
that can be from Wikipedia or Thesaurus.
Ufafanuzi wa Wikipedia unasema hivi
The definition from Wikipedia said this,
kwamba hekima ni hali ya mtu katika kutambua ukweli,
that wisdom is the ability to acknowledge or apply knowledge with judgment,
huo ukweli wa kibinadamu,
that judgment of men,
wa vitu,
of things,
matukio
of results,
na mazingira mbalimbali,
and of various atmospheres,
hata kufikia kutenda lililo jema.
to the point that they make a good judgment.
Narudia tena, hekima ni hali bora katika kutambua ukweli
Wisdom is ability to recognize the truth, to discern the truth of men, of things, of results, and various environments
wa kibinadamu, wa vitu, matukio na mazingira mbalimbali, hata kufikia kufanya lililo jema.
in order to make a good judgment.
Huo ndio ufafanuzi wa dictionnaire.
That is the definition of wisdom.
Lakini Biblia pia ina maelezo kuhusu hekima.
But the Bible has its own words about wisdom.
Kwa upande wa Biblia, Biblia inasema kwamba
From the Bible, it tells us
hekima ni uweza wa ndani au wa rohoni
that wisdom starts in the spirit.
wa kufikiri,
It's an ability of the spirit to think, to do,
kutenda kwa kutumia ukweli wa kibinadamu, uweza wa ndani wa kutumia na kufikiri kwa kutenda, kwa kufanya ufahamu, uzoefu na maarifa inayoambatana na Roho wa Mungu.
and to utilize the ability to think and discern and make a decision that goes along the truth of God.
Uweza wa ndani wa kufikiri na kutenda kwa kutumia ufahamu, uzoefu na maarifa ambavyo vinaambatana na Roho wa Mungu.
Amen.
Kwa lugha nyingine,
In other words,
hekima ni uweza
wisdom is the ability
wa kutumia maarifa ulio nayo
to apply the knowledge you have
kwa ajili ya kuzalisha matokeo ambayo unayatarajia katika maisha yako.
in order to receive the results that you want in life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Uweza wa kutumia maarifa ulio nayo ili
The ability to apply the knowledge
kwamba upate kuzalisha matukio unayoyatarajia katika maisha yako.
that you can receive the results you want in life.
Na nikiangalia hizi ufafanuzi au definition zote hizi,
When I look at all these definitions,
ninakuja kusema kwamba Kuna aina mbili tofauti ya hekima.
I say that there are two types of wisdom.
Kwa kuhakikisha hilo, tutakwenda kusoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza
We'll read in 1 Corinthians
sura yake ya 2 mstari wa 6.
2 verse 6.
Kama msomaji amepata hapo atusomee.
Our reader, if he's ready, please read.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza
Sura ya 2 mstari wa 6.
sura ya 2 mstari wa 6 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi: walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaotawala dunia hii, wanaobadilika. Amen.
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 Kama nikifuatilia hilo eneo,
If I go along to this scripture,
ninasema kwamba kuna hekima ambayo inajulikana kuwa itajayo kuwa hekima ya dunia,
it says that there is a wisdom of the world,
na pia kuna hekima ijulikanayo kama vile hekima ya Mungu.
and then there is a wisdom of God.
Kwa hiyo kuna aina mbili za hekima:
Therefore, there are two types of wisdom: the wisdom of the world and God's wisdom.
hekima ya dunia na hekima ya kimungu. Ni nini basi hekima ya dunia?
So what is worldly wisdom?
Hekima ya dunia
Worldly wisdom
ni kuwa na elimu nyingi za masomo
is having a lot of knowledge of school
pamoja na ujuzi wa mambo mbalimbali ya ulimwengu huu.
and just the knowledge of many things of this world.
Hiyo ndiyo inaitwa hekima ya dunia.
That is called the knowledge or the worldly wisdom.
Kuwa na elimu nyingi za masomo
To be very knowledgeable from school
na ufahamu wa vitu mbalimbali vya ulimwengu huu.
and knowing many things on earth.
Na ninaposoma kitabu cha Yakobo sura yake ya 3 mstari wa kuanzia 14 mpaka 16,
When I read James 3:14 to 16,
hapo ninakuja kugundua kwamba ziko tabia ambazo zinaambatana na hekima hiyo ya dunia,
here I see there are characters that go along with worldly wisdom.
ambazo hizo tabia ziko tofauti sana na tabia za hekima ya kimungu.
And these characters differ from God's wisdom.
Sijui kama msomaji wetu anaweza akatusomea hapo Yakobo sura 3 tunasoma mstari wa 14 hadi 16.
My reader, please. We read James 3:14 to 16.
Tunasoma Yakobo sura ya 3 mstari wa 14 hadi 16 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi: lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala mseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ile shukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hekima hiyo ya dunia
This wisdom of the world
ambayo inapatikana katika elimu nyingi za masomo
that is found in having many knowledge
na vitu mbalimbali vya ulimwengu huu,
from school and of the things of this world,
tabia yake inakuwa na kiburi ndani
its nature is it harbors bitter envy
na ugomvi wa kila aina.
and selfish ambitions to fight.
Imejaa pia wivu.
It is filled with envy.
Ikiwa mtu atakuwa na hekima ya aina hiyo,
If someone will have this kind of wisdom,
hiyo hekima haitokani na Mungu, ni hekima ya ulimwengu huu.
it does not come from God. It is worldly wisdom.
Na tulisema kwamba ipo pia hekima ijulikanayo hekima ya Mungu.
And we said there is godly wisdom.
Tutaisoma hekima hiyo tabia zake katika hiyo hiyo sura moja ya Yakobo
And you'll find this in James
sura yake ya 3 na mstari wa 17.
chapter 3, verse 17.
Tunasoma Yakobo
Sura ya 3 mstari wa 17.
3:17 kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Amen.
Amen.
Haleluya. Tunazungumzia hekima na tunasema kwamba tuna aina mbili za hekima. Iko hekima ya ulimwengu huu
We said that we have two types of wisdom, the earthly wisdom
na hekima ambayo ni ya Mungu.
and godly wisdom.
Tuliona kwamba hekima ya dunia
We saw the wisdom of the earth
imejaa kiburi ndani yake,
is driven with pride,
magomvi na vitu kama hivyo.
self-ambition, and various, various things.
Lakini hekima ya Mungu
But the wisdom of God,
inasemekana kwanza inasikiliza maneno ya wengine,
the Bible says he hears to the voices of others,
alafu ina amani ndani yake.
and it has peace within it.
Yaani yale yote matunda ambayo tunajua matunda ya Roho
All the fruit of the Spirit
yanapatikana katika hekima ya Mungu.
are found in the wisdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunazungumzia hekima na maarifa,
We're speaking about wisdom and knowledge.
na ninajaribu kufikisha ujue hekima ni nini.
And I'm attempting to define wisdom so you can know what it is.
Lakini pia tufahamu maarifa maana yake nini.
But let's also understand the meaning of knowledge.
Amen.
Amen.
Hatuwezi kufikia kujua maana ya neno maarifa
We can't come to know the meaning of knowledge
kabla hatujazungumzia neno linajulikana kuwa ufahamu.
without speaking about information.
Amen.
Amen.
Kabla hatujasema kuhusu ufahamu,
Without speaking about information or understanding.
kabla hatujasemea maarifa, sorry,
Before speaking about knowledge,
lazima tuseme kwanza kuhusu ufahamu.
we must speak about
Ufahamu
reasoning
ni uelewa kwa lugha nyingine,
is understanding
au ni taarifa kuhusiana na jambo fulani.
or being knowledgeable about certain information.
Maarifa maana yake kuwa na taarifa kuwa jambo fulani.
Knowledge is to have an information about certain things.
Ukikosa ufahamu
Without understanding
na taarifa kuhusiana na jambo,
and information,
huwezi kuwa na maarifa.
you won't have knowledge.
Amen.
Amen.
Ikiwa katika maisha yako ya kawaida
If in your life, your regular life,
umekosa ufahamu
you lack understanding
na taarifa kuhusiana na jambo fulani,
and lack information about certain things,
huwezi kuwa na maarifa.
you won't be knowledgeable.
Na ikiwa umekosa maarifa,
And if you lack understanding,
huwezi kuhitaji hekima.
you can't want wisdom.
Amen.
Amen.
Maana hekima inabeba ndani yake maarifa,
For the meaning of wisdom, wisdom carries knowledge.
na maarifa ni ufahamu au taarifa kwa ajili ya jambo fulani.
And knowledge is understanding or having information concerning something.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo niseme tena,
Let me say, wisdom
hekima ni hali ya kuweza kupambanua mambo
is the ability to reveal things,
kwa ukubwa na upana,
to understand things with great judgment,
kutoa hukumu,
to bring judgment,
kufanya maamuzi yaliyo sahihi
to make discernment and get decisions,
na kujua nini cha kusema,
and know what to say
wakati gani wa kusema na kadhalika.
and how to say, and vice versa.
Amen.
Amen.
Maarifa ni kuwa na taarifa au ukweli
Knowledge is having fact or truth
na ujuzi ambao mtu anaupokea toka kwa Mungu.
and information that you receive from God.
Ninaweza kutoa mfano.
I can give an example.
Unaweza kuwa una masomo mengi,
You can be educated
uko mwalimu wa chuo kikuu,
and be a great teacher, a professor,
lakini uko mpumbavu.
but you are full of foolishness,
Maana yake umekosa hekima.
or you're ignorant because of the lack of wisdom.
Na inawezekana mtu mwingine
And another person
asiwe na elimu ya masomo,
might not have education,
lakini ana hekima.
but they have wisdom.
Maana hekima tunaipokea ni kwa Mungu.
For wisdom, we receive it from God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo niongeze kusema kwamba
Let me add to say this.
hekima ni uweza wa kupanga na kupambanua mambo,
Wisdom is the ability to plan and to reveal things.
na maarifa ni elimu au taarifa kuhusiana na jambo fulani.
And knowledge is fact or information concerning a certain matter.
Kwa lugha nyepesi kabisa,
In other words,
hekima ni matumizi sahihi ya maarifa ulionayo kufanya uamuzi.
wisdom is the application of knowledge to make good judgment.
Na kama nilivyosema tena, hekima lazima ibebe ndani yake maarifa.
And as I said, wisdom must carry knowledge.
Kuna jambo lingine hapa ambalo linaitwa busara.
There is another word that says prudence.
Neno busara
The word prudent
aliko tofauti kiuhalisia na hekima.
is not too different with wisdom.
Hekima ni akili au werevu.
Wisdom is,
Akili, intelligence I think.
amen,
Au werevu wa kuweza kuchagua au kufikiri jambo linalofaa.
is the knowledge to make good decision.
Akili na werevu
Knowledge and intelligence
wa kutenda jambo.
to do something.
Hiyo ndiyo busara.
This is prudence.
Na kwa upande mwingine hiyo ndiyo inaitwa hekima.
And this is also called wisdom, in other words.
Kwa nini nizungumzie kuhusu hekima na maarifa?
Why do I speak about wisdom and knowledge?
Wana wa Mungu, watu ambao wameokoka
The children of God, those who are saved,
ni watu ambao wanategemewa kuwa viongozi vya ulimwengu huu.
are those who are supposed to be leaders of this earth.
Na ikiwa sisi tunategemewa kuwa viongozi vya ulimwengu huu,
And if we are trusted as leaders of this earth,
lazima tuchunguze tabia na mienendo yetu ambayo tunavyojiendeza katika ulimwengu huu.
we must observe our nature and our ways that we carry in this world.
Ikiwa leo watu wengi wameshindwa kumsogelea Mungu,
If today people fail to go near God,
ni kwa sababu hawaione hekima ya Mungu ndani yetu.
it's because they don't see the wisdom of God in us.
Sisi ambao tulitakiwa kuwaonyesha hekima na maarifa ya kimungu,
Us who are supposed to show them godly wisdom and knowledge,
hekima yetu na ile ya ulimwengu haina tofauti.
our wisdom and the wisdom of this world are intertwined.
Na hii imerudisha watu wengi kwenda nyuma.
And this has caused many people to backslide.
Au niseme kwa lugha nyingine kwamba sisi ambao tulitakiwa kutumia hekima ya kimungu,
In other words, us who are supposed to use our godly knowledge and wisdom,
lakini tumerudi kutegemea hekima ya dunia.
we have backslid and started to depend on the wisdom of this earth.
Wengi wetu tunategemea kutembea kwingi. Mimi nimetembea sana, ninajua mengi.
Many of us think we know many things because we've traveled many places.
Mimi nina masomo mengi,
We think we're very educated.
si kama watu wengine ambao hawakusoma.
Not like everyone else who didn't go to school.
Haijalishi masomo ya kidunia au masomo ya Biblia,
Worldly education or Bible education.
hatupaswi kutegemea akili zetu wenyewe.
We must not depend on our own understanding alone.
Lakini kama waliookoka na wana wa Mungu,
But as children of God who are saved,
lazima tutegemee hekima kutoka kwa Mungu.
we must depend on the wisdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo basi nitakwenda kupitia vitabu mbalimbali vya Biblia
Therefore, I will go through certain books of the Bible
ambavyo vinatuelekeza sisi kutembea katika hekima na maarifa ya kimungu.
that lead us to walk in the wisdom and knowledge of God.
Maana pasipo Mungu
For without God,
hatuwezi kufanya jambo lolote.
we cannot do anything.
Tukitegemea kama Israeli walivyotegemea akili zao na hekima zao,
If we trust in our wisdom and knowledge as the Israelites did,
hawakuweza kutembea pamoja na Mungu.
we can't walk with God.
Maana waliziacha njia za Mungu kwa hekima ya ulimwengu
For the Israelites left the ways of God for the wisdom of the world
na wakategemea akili zao wenyewe.
and trusted on their own understanding.
Tutasoma andiko letu la kwanza.
We'll read our first verse.
Tasoma Mezali sura yake ya kwanza mstari wa 7.
Proverbs 1:7.
Tusikie neno la Mungu linasema nini.
Let's hear what the word of God says.
Sura ya kwanza mstari wa 7 Mezali.
Sura ya kwanza mstari wa 7 kwa jina la Yesu Kristo. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Amen.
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 Kumcha Mungu
The fear of the Lord
ndiyo mwanzo wa hekima na maarifa.
is the beginning of knowledge and wisdom.
Sisi kama waliookolewa na wanaoongozwa na Roho wa Mungu
As those who are led by the Spirit,
lazima tuwe na woga wa kumwogopa Mungu au kuogopa neno la Mungu.
we must have the fear of the Lord.
Na huko ndiko kumcha Mungu.
And this is fearing God.
Tukimcha Mungu tutajitenga na aina zote za maovu.
When we fear the Lord, we'll separate ourselves from all kinds of evil.
Na tukijitenga na aina zote za maovu,
And if we separate ourselves from evil,
ndipo tunakwenda kupokea hekima na maarifa.
then we receive wisdom and knowledge.
Hiyo si hekima na maarifa ya ulimwengu huu ambayo inategemeana na masomo mengi na vitu mbalimbali,
It's not the wisdom of this world that's dependent on education and various things,
lakini itakuwa hekima ambayo imejaa amani ndani yake.
but is a wisdom that is filled with peace inside of it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma andiko lingine
We'll read another verse
katika kitabu cha Yeremia.
in the book of Jeremiah.
Yeremia sura yake ya 9 mstari wa 23 na ule wa 24.
Amen.
Msomaji, samahani nitakusumbua sana, kuna vitabu vingi nataka tuvisome. Yeremia 9:23 na 24.
Some Yeremia sura ya 9 mstari wa ngapi?
Wa 23 na 24, mistari miwili.
Nasoma Yeremia 9 23 hadi 22.
23, 24.
Okay, tuna 23 na 24 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi: Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya tajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba amenifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Asubuhi ya leo tuko nazungumzia kuhusiana na neno hekima na maarifa.
This morning we speak about wisdom and knowledge.
Na tumesema mambo mengi kuhusiana na hekima na maarifa.
And we've covered many things about wisdom and knowledge.
Ni matumaini yangu kwamba umejua hekima maana yake nini na maarifa maana yake nini.
It's my great hope that you know the meaning of wisdom and knowledge.
Lakini katika yote hayo, maandiko matakatifu yanatuambia katika sura ya Yeremia sura yake ya 9 mstari wa 23 mpaka 24
But in everything, scriptures tell us in Jeremiah 9:23 to 24
kwamba ukiwa na hekima ya aina yoyote
that if you have any kind of wisdom,
usiitegemee hiyo hekima yako.
do not boast in your wisdom.
Ukiwa uko tajiri usitegemee utajiri wako.
If you are rich, don't boast of your riches.
Lakini katika mambo yote
But in everything,
umtegemee Mungu
boast in the Lord.
ambaye ndiye anayepana hekima.
Depend on him who gives wisdom.
Mwenye hekima lazima azijue njia za Mungu
The wise must know the ways of God
na kufuata sheria zake.
and follow his decrees.
Ninakumbuka katika Biblia kuna sehemu inasema kwamba kumpenda Mungu ni kuzishika sheria zake.
In the Bible, the word says to love God is to hold on to his commandments.
Na upendo ndio mwanzo wa kila kitu.
And love is the beginning of all things.
Maana tukimpenda Mungu
For if we love God,
Tutajitenga na maovu
We'll separate ourselves from evil.
na ndipo tutashika zile sheria zake.
Then we'll hold on to his commandments.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mambo yote usifikiri kwamba
In all things, don't think that
kwa sababu una masomo ya hali ya juu
because you're educated greatly,
kwamba hiyo masomo utakuwa msaada kwako.
that that education will be of help to you.
Ninaposema haya sitaki niseme kwamba unayesoma uache kusoma.
When I say this, I don't mean to bring you down and say don't go to school.
Maana masomo yanatusaidia mambo mengi ya ulimwengu huo.
For education helps us in various ways on earth.
Ikiwa tuna viongozi leo ni kwa sababu wamesoma.
If we have leaders today, it's because of education.
Ikiwa tuna madokta sijui watu wa level zote
If we have doctors and people of all levels, it's because they went to school.
ni kwa sababu wamesoma. Yes, masomo inatufaa sana katika maisha yetu.
Truly, school is beneficial to us.
Lakini kuna hasara katika kutegemea hiyo masomo katika maisha yako.
But there is a danger in depending on that education in your life.
Maana twajua sote kwamba haya maisha tunayoyaishi sisi ni ya mpito.
For we know this life we're living, we're passengers.
Hii miili ina mwisho.
This body has an end.
Na ikiwa ina mwisho, lazima tujue pale mwisho utakapofika nitategemea kitu gani.
And if it has an end, we must know when the end comes, who will I depend on?
Ndiyo maana twahitaji hekima ya kimungu.
That's why we need godly wisdom.
Maana tukiwa na hekima ya kimungu
For if we have godly wisdom,
tutakwenda kujua mambo ambayo Mungu anayahitaji katika maisha yetu.
we'll know the things that God requires of us in our lives.
Na hivyo tutajinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari.
And we'll humble ourselves before the hand of God.
Amani yake itatutawala
His peace will take over us.
na sisi tutakuwa na matumaini ya kumlaki siku atakapokuja kuchukua kanisa.
And we'll have a hope to see him when he comes to take the church.
Ikiwa tunazungumzia hekima,
If we speak about wisdom,
ninataka hekima hiyo ikupelekee wewe kujinyenyekeza kwa Mungu, na siku atakapokuja kulichukua kanisa, ile hekima itupeleke mbinguni.
I want this wisdom to lead you to humility. That way when he comes, he can take us to heaven.
Lakini tukitegemea hekima ya ulimwengu huu,
But if we depend on the wisdom of this earth, when the body dies,
mwili utakapokufa, na hiyo hekima itakuwa imefika mwisho wake,
that wisdom will also perish.
na utakwenda kuangamia katika moto wa milele.
And you'll be living in destruction.
Bwana aturumie sana.
May the Lord have mercy.
Tutaangalia andiko lingine hapa, tutasoma kirefu zaidi.
We'll look at another verse. Here we'll read for quite a while.
Tutasoma Mithali sura yake ya pili
Proverbs chapter 2,
mstari wa 6, tutasoma mpaka 12.
verse 6 to 12.
Mithali sura ya pili mstari wa 6 mpaka 12.
Proverbs chapter 2, verses 6 to 12.
Mithali sura ya 6, sura ya pili
Mstari wa 6 mpaka 12.
mstari wa 6 hadi 12 tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Naam.
Na Mungu anasema hivi: kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoa maarifa na ufahamu. Wawekea wanyofu akiba ya hekima kamili. Yeye ni ngao kwa hao waendao kwa ukamilifu. Apata kuyalinda mapito ya hukumu na kuhifadhi njia ya watakatifu wake. Ndipo utakapofahamu haki na hukumu na adili na kila njia njema. Maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako. Busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi, ili kukuokoa na njia ya uovu na watu wanenao yaliyopotoka.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Shabaha ya kusoma kirefu ni kwamba usikilize hayo maneno ambayo Biblia inakwenda kutushauria.
We read this long so you can hear what the Word of God instructs us.
Lakini kifupi niseme tu kwamba
But briefly, let me say
maandiko hapa yanatukazia kwamba
that scriptures emphasize
ukitaka hekima
that if you want wisdom,
mbele umtafute Mungu.
First seek God,
maana yeye ndiye anayepana hekima.
for he is the giver of wisdom.
Kumbuka Biblia inaandika kwamba
Remember, the Bible says,
kumcha Mungu ndiyo mwanzo wa hekima na maarifa.
the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Tusipomuogopa Mungu,
Without fearing God,
tusipojitenga na dhambi za kila aina,
without separating ourselves from all kinds of sin,
hata kama tungeweza kuja kila siku mahali hapa na kukesha kwa kufunga, kwa kufanya nini, tusipojitenga na dhambi,
even if we were to come here every day without separating ourselves from sin,
kamwe hatuwezi kutumainia kumwona Bwana siku moja.
truly we won't hope to see the Lord one day.
Yesu Kristo anakuja.
Jesus Christ is coming.
Anakuja kuchukua wenye hekima na maarifa ya Mungu.
He comes to take those with his knowledge and wisdom.
Na wenye hekima na maarifa
And those with wisdom and knowledge
ni wale ambao wanajitenga na aina zozote za dhambi.
are those who separate themselves from all kinds of sin.
Ndugu zangu,
Beloved,
inanishangaza
it amazes me
wakati ninawasikia wamoja wetu
when I hear many among us
wanaposikia habari njema ya Mungu
hear of the good news of the Lord
wanasema kwamba hiyo ni injili ya zamani ya huko kwetu Afrika.
and say that that's the old gospel of us from Africa.
Najiuliza ni wakati gani ambao Mungu alibadilika kuwa Mungu mwingine.
And I ask myself, when has God changed to be another God?
Biblia inasema Mungu ni yeye yule jana, leo, milele na milele.
The Bible says he is the same yesterday, today, and forevermore.
Habadiliki kamwe.
He never changes.
Aliyesema usiue
One who said to not murder
ndiye alisema usizini,
is the one who said to not commit adultery, to not commit, to not thief.
usiibe. Ikiwa wewe huzini, huui, lakini unaiba,
If you don't commit adultery, but you steal,
bado ungali unatenda dhambi, na hiyo dhambi itakupeleka motoni.
you are still sinning. And that sin will lead you to the fire.
Lakini ukizingatia hekima na maarifa ya Mungu,
But if you hold on to the wisdom and knowledge of God,
yaani kushika sheria na amri za Mungu,
holding on to the decrees and instructions of the Lord,
hiyo ndiyo itakayokufanya wewe kuona uso wa Bwana.
this is what will lead you to see the face of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaendelea na vifungo vyetu.
We continue with our verses.
Tutasoma Mezali ya 13.
We'll read Proverbs 13.
Shabaha na nia ya kusoma vitabu vyote hivi,
The reason of reading all these verses,
ninataka nikufikishie mahali pa wewe kutambua kwamba inakupasa hekima na maarifa ya Mungu.
I want to lead you to a place that you need wisdom and knowledge of God.
Na tumekwisha kusema hekima kwamba ni uweza wa ndani
And we said that wisdom is the inner ability
wa kufikiri,
to think, to act
kutenda kwa kufuata maarifa na ambayo Mungu aliyoitia ndani yako.
by following the knowledge and instructions the Lord put in you.
Na katika mambo yote hayo ni kwamba upate kujua ni nini kilicho chema
And in all these things, is for you to ultimately make a good decision or judgment and separate yourselves from bad judgment.
na kujitenga na ubovu wote wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma Mezali 13 mstari wa 10.
We'll read Proverbs 33, verse 10.
Sura 3 mstari wa 10, neno la Mungu linasema
13, 13 mstari wa 10.
13 mstari wa 10, kwa jina la Yesu. Kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inakuja kukazia tena
The Bible emphasizes yet again
kwamba tukiwa na hekima
that if we have wisdom,
lazima tusikilize mashauri.
we must take advice.
Maana hekima inasikiliza mashauri.
For wisdom listens to advice.
Lakini kiburi
But pride,
mwisho wake inaleta ugomvi.
it leads to strife.
Inakuja kuchochea mtengano kati ya ndugu.
It brings destruction between neighbors.
Na tulisikia kwamba inakuwa na kiburi ndani yake.
And we said that it also brings pride inside.
Sisi kama wana wa Mungu,
As children of God,
kiburi haipashwi kutajiwa miongoni mwetu.
pride must not be found in us,
Kwamba mimi ndiye nafaa, wengine hawafai.
saying that I am better than everyone else.
Hiyo inatufanya sisi kutengana na watu wengine.
This causes us to have strife with other people.
Lakini ikiwa tutatumia hekima ya kimungu,
But if we'll use the godly wisdom,
tutakwenda kusikiliza mashauri ya Biblia.
we'll take the advice of the Bible.
Na Biblia inatushauri kwamba tujitenge na aina zote za maovu.
And the Bible advises us to separate ourselves from all kinds of evil.
Tena Biblia inasema kwamba ikiwa tunatenda dhambi na tunasema kwamba tunampenda Mungu, twajidanganya wenyewe. Kumpenda Mungu hakumo ndani yetu.
The Bible says if we sin and we say that we love God, loving God is not in us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma kitabu chetu cha mwisho
We'll read our last book
katika Agano Jipya.
in the New Testament,
Tutasoma Mathayo sura yake ya 7,
Matthew chapter 7.
tutaanzia 24 tutamaliza 27.
We'll begin at 24 to 27.
Sura ya 7 mstari wa 24 hadi 27.
Ndiyo.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazungumzia kuhusu hekima na maarifa.
We speak about wisdom and knowledge.
Tulisema hekima ni matumizi sahihi ya maarifa ulionayo kufanya uamuzi,
We said wisdom is the application of knowledge to make good judgment.
na sio uamuzi katika mabaya, bali uamuzi katika kutenda mema.
It's not bad judgment, but it's good judgment.
Tukasema pia hekima imebeba ndani yake maarifa.
We said wisdom carries knowledge.
Na tulisema maarifa ni elimu au taarifa kuhusiana na jambo fulani.
And knowledge is information about a certain thing.
Basi tukijua haya,
If we know this,
tunajua kwamba wenye hekima wanajengwa kwenye msingi wa neno la Mungu,
we know that the wise are built their foundation on the word of God,
sio kwa elimu ya dunia hii
not by earthly wisdom
au kwa mambo mbalimbali ya ulimwengu huu.
or various things of this earth.
Kwa hiyo ninakuhimiza katika safari yako ya kwenda mbinguni
Therefore, I encourage you in your journey to heaven
kwamba tujengwe kwa hekima itokayo kwa Mungu.
that let us be built by the wisdom that comes from God.
Na tulisoma Mezali ya kwanza mstari wa 7,
We read the first Proverbs.
Biblia ikatuambia kwamba
The Bible told us
kumjua Mungu ndiyo mwanzo wa hekima na maarifa yote.
that the fear of the Lord is the beginning of wisdom and knowledge.
Na tukimwogopa Mungu
If we fear God,
tutajitenga na maovu ya kila aina.
we separate ourselves from all kinds of evil.
Kiburi hakitatajwa ndani yetu.
Pride won't be found in us.
Ugomvi hautatajwa ndani yetu.
Strife and quarrels won't be found in us.
Maana kuna swali katika Biblia kwamba ikiwa kiburi na magomvi yanatajwa kwetu, sisi si watu wa ulimwengu?
The question is, if strife and pride are found in us, are we not the people of the world?
Maana watu wa Mungu wanaishi kwa amani, upendo, uvumilivu na mambo kama hayo.
For the people of God live in peace, love, endurance, and various things like this.
Kwa hiyo asubuhi ya leo ninakuhimiza uachane na hekima ya dunia ambayo ina mwisho.
Therefore, this morning, I encourage you to To leave earthly wisdom that has an end.
Lakini ukae kwa upande wa Mungu, utafute hekima ya Mungu ambayo ina maarifa ndani yake,
But to pursue the wisdom of God that has knowledge,
na itakufanya ujitenge na maovu ya kila aina au dhambi za kila aina,
which will cause you to separate yourself from all sins and evils,
na siku moja utaupokea uzima wa milele.
and one day receive eternal life.
Na Bwana atubariki sote.
And may the Lord bless us all.
Amen.
Amen.